Kaka, mimi lengo langu halikuwa hilo. Mimi lengo langu lilikuwa niende nipambane na nikupe pesa yako.
Upambane vipi? Na kama kweli ulikuwa unataka kunilipa deni langu, kwa nini umeenda Zanzibar bila kuniaga?
Sasa kaka, mbona unakuwa una jazba mambo?
Jazba gani?
Haya mambo tu si ya kuelewana tu, tuna mpaka unanikunja hapa mbele za watu kaka, inakuwaje?
Hivi wewe kama ulikuwa na wewe vipi wewe?
Unajua mpaka sasa hivi sielewi dhumuni lako ni nini, kwa sababu unajua kabisa yule shemeji yangu ni binadamu, halafu bado unazidi kuendelea kumpa mitihani mikubwa. Hana nguvu zozote, hajiwezi kwa lolote. Kila siku Mwenyezi Mungu unazidi kumpa matatizo, bado tena unamtuma aende kule peke yake, atafikaje?
Kuhusu kufika niachie mimi, hiyo sio kazi yako. Alafu unafikiri hii dawa ulimpa wewe, sio? Shika dawa yako, nenda kampe kwa mara nyingine, huenda ikamsaidia.
Halafu kama unataka jambo lako litimie kwa haraka, mrejeshee afya yake ili aweze kukutimizia shida zako. Pole shemeji.
Unajua shemeji, jana uliponipatia hii dawa nilijisikia vizuri mpaka asubuhi ya leo. Hivyo asubuhi nikaona bora nikatembee tembee. Maana toka nimetoka Zanzibar sijatembea kabisa. Sasa ndio ikanijia hii hali tena.
Pole sana shemeji yangu. Unajua siku ya kwanza kuja Zanzibar ulifanya makosa sana, na yote haya ndio sababu mpaka ikapelekea matatizo yote yakatokea. Ulipita katika njia ya binti wa mfalme, na ndio maana yote haya yakatokea. Hata haya matatizo uliokuwa nayo sasa hivi yote yanasababisha ni huyu binti wa mfalme Sonia. Nimejaribu kuongea naye, amekubali kutusaidia, lakini kwa sharti. Anachotaka ukamtafutie kisanduku cha bibi yake huko visiwani Unguja.
Sasa mimi kisanduku cha bibi yake nitajuaje kipo wapi? Mimi nitajuaje? Wewe huoni kama ni uonevu huo shemeji hapo?
Masuala ya kufika yote atajua yeye. Halafu kitu kingine shemeji, chukua hii dawa. Hii itakusaidia katika safari. Kuwa nayo makini, usiitupe tena kama mara ya kwanza ulivyofanya. Kuhusu lini, tarehe, siku, yeye mwenyewe Sonia atatupa taarifa.
Sawa. Unajua leo ndo naamini kwamba hisia zangu hazinidanganyi. Nilipohisi tunataka kuonana na wewe, nikajipitisha katika huu mtaa na ndivyo hivyo ilivyokuwa.
Hapa mimi ndo mtaani kwangu.
Ah, okay. Lakini unajua nimechelewa kukutafuta kwa sababu siku ile ile tu tulivyoachana nilipata na matatizo. Hivyo sasa hivi najisikia nipo vizuri kidogo, ndio nimekuja kukutafuta hapa. Ilikuwa ni kuhusiana na jina la perfume unayotumia.
Pole sana kwa matatizo yaliyokutokea kwa muda mfupi, na pia nimefurahi sana kukuona kwa mara nyingine tena.
Shadow, unafanya nini hapa? Na kwa nini unaongea na huyu binti? Unamjua?
Kwani huna ubaya shemeji?
Hamna kitu shemeji. Mimi nikajua sasa hivi utakuwepo nyumbani kwa sababu ni muda wa kunywa dawa.
Mimi huyu binti si kama namfahamu, lakini nishai kuonana naye. Kwa hiyo hii ni mara ya pili sasa. Siku ya kwanza ambayo nilikuwa natoka Zanzibar kuja huku nimekutana naye na kuna jambo tulikuwa hatujalimaliza kidogo, ndio maana leo tunalimalizia.
Basi sawa shemeji, basi usichelewe kuja nyumbani imradi umeze dawa.
Sawa, nitakuja ninywe dawa. Umemwona yule ndo shemeji yangu, shemeji ambaye ametoka Zanzibar kuja kunitibia. Si unajua tena mambo ya Kiswahili.
Oh, okay, inapendeza sana.
Ni kweli.
Najua una shauku sana kumwambia shemeji yako ukweli wote kuhusu mimi.
Lakini Sonia, mimi nikajua umeenda pale mradi uweze kumtajia tarehe na siku ili mradi akakufuatia kisanduku chako, lakini kumbe inaonekana na mambo yako mengine.
Kuhusu tarehe na siku nitampangia mimi.
Sawa.
Alafu jaribu sana kuwa na mipaka maneno yako, la sivyo naweza nikamfanya kitu kibaya sana tofauti na nilichomfanya mwanzo. Nadhani unanijua.
Sawa.
Bila shaka shemeji yako atakuwa ameshakwambia kuhusiana na wewe kufata kisanduku cha bibi yangu huko visiwani Zanzibar. Sasa mimi nitapajuaje na nitafikaje? Kuhusu wapi utafikaje, hilo niachie mimi. Na kikubwa hasa kilichonileta hapa ni kukupa tarehe pamoja na mwezi. Mwezi wa 9 tarehe 7 itakuwa ni vizuri sana ukianza hiyo safari.
Juzi nimekutana na Shadow.
Shadow? Umekutana naye wapi?
Juzi nimekutana na Shadow jana. Mdeni wangu, mdaiwa sugu.
Shadow huyo Shadow?
Shadow nimekutana naye leo, mdeni wangu. Mimi natoka zangu bondeni, napandisha zangu juu. Yeye anatoka zake juu, anapandisha hivi bondeni. Nimekutana naye mdeni wangu. Si nikaanza kumtikisa. Kamata nimemkunja. Tikisa tikisa tikisa. Unajua tena mtu unataka chako tena. He? Shadow akaanza kutoka midamu. Kakohoa hivi, midamu. Mpaka nyingine zimerukia kwenye mikono. Nikaona ishakuwa hatari, nikaondoka zangu.
Ngoja kwanza kaka. Una uhakika kabisa umekutana na Shadow?
Shadow huyu Shadow. Shatoka huko, sijui ndo Pemba, si wapi kulima karafuu, mdaiwa sugu karudi. Na nataka alipe pesa.
Shadow mpenzi wangu, mbona umerudi bila kuniambia? Ili hali pia wakati unaondoka pia hujaniambia.
Unajua nimerudi hali yangu si nzuri. Hivyo sikuwa mtu wa kutoka kabisa. Yaani sio wewe tu, watu wengi hawajui kama mimi nimerudi.
Usinifanyie hivyo. Si unajua kama nakupenda. Nimeteseka sana kipindi ambacho haupo.
Si ndio kama hivi nimerudi.
Alafu nimekuletea zawadi. Chichichichi. Nzuri eh?
Umejuaje kama naipenda hii?
Najua.
Na mbona ipo nusu?
Yeah, isikutishe. Usione ni ndogo. Hiyo unaweza ukaitumia mpaka mwisho wa maisha yako.
Karibu.